Uwepo kwenye neno. Amen. Haleluya. Fungua ile Mathayo Mtakatifu sura ya 19. Tasoma neno la Mungu kuanzia mstari wa 27 mpaka wa 30. Neno la Mungu linasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Haleluya! Makutano, unaweza ukapunga mkono na kupiga kigeregere kwa Yesu. Ujumbe wangu jioni ya leo, kuokoka ni kuacha vyote kumfuata Yesu. Kuacha vyote. Mtu huyu anayehitaji nafsi yake iwe na uzima wa milele, itoke kwenye nguvu ya dhambi, lazima awe na maamuzi moyoni kukubali kuacha vyote alivyokuwa anaambatana navyo, amfuate Kristo. Kila roho ya mwanadamu ina mambo inafuata. Hakuna ambaye anasema mimi niko hivi hivi, hakuna kitu cha hivi. Yote anayoendea na kuyatenda ameanzia moyoni kuyafuata, anaishi nayo na anaendea. Hakuna atakayeenda kuroga atasema mimi sifuatagi uchawi. Hamna, yule ana maelekezo ya uchawi na anatekeleza, ndio maana anaitwa mchawi. Huyu mzinzi sio kwamba anafuata, na ile roho ya uzinzi inaongea naye, na wana mafunuo ya yale wanayofuata. Awe mwanamke anayo mafunuo, hata ukimkuta alivyovaa ni vishawishi, kushawishi vijana wamsemeshe, anti, dada, habari yako sasa. Katumia anaanza ajitembeza tembeza tu barabarani, hana hata kwa kweli. Ni mambo anayoyafuata yamo ndani ya moyo wake. Amejitengeneza anavyojua yeye, amepaka manini mdomoni, anacheza na pipi na nini, lakini hana shughuli yote zaidi ya kufuata uzinzi alionao, uasherati alionao. Wengine wanafuata maneno ya waganga wa kienyeji. Nafsi ya mwanadamu inafuata hayo na ameyashika maelekezo hayo. Ida ukachimbie kona, ukachimbie katikati, yale ni maelekezo imepewa nafsi ya Mungu iyafuate. Haleluya! Na huyu mwanadamu anatembea nayo kokote anakoenda, hata kama amechimbia dawa nani, yale maelekezo yamo moyoni. Ile roho ndiyo inatembea nayo na ndiyo inayotekeleza. Yaani waganga wamekamata roho za wanadamu, wanazipa maneno ya kuyafuata, mambo ya kuendea. Taka uelewe unafuata nini jioni ya leo, na umo ndani ya moyo wako na nini? Na ndio maana bado unaishi na dhambi. Mambo unayofuata hayawezi yakaondoa dhambi ili nafsi yako iwe na uzima wa milele. Kubali kuacha vyote. Wengine chini ya mbingu wanafuata maneno ya dini yao. Ni dini yetu sisi tuko hivi, anaendea hayo kila siku. Mpaka hata kuomba dini zimewafundisha waombeji. Ubaya wako unapofuata maelekezo ya dini utakuomba. Utaomba kila siku na kulewa unalewa tu. Na kuzini utazini, na kuloga utaloga na utalogwa. Maana unayofuata hayana kazi kuondoa dhambi. Mimi nilifuata maelekezo ya dini yamkini kushinda wewe. Unayenisikia hata kama uko mbali, nilikuwa mwanadini kama anavyosema Paulo. Ilihilimu ile dini na ilikaa moyoni mwangu, nilikuwa natekeleza maelekezo ya ile dini, lakini niliishi na dhambi.
Maana yale maelekezo ya dini yafuata hayana kazi kuondoa dhambi kwa mwanadamu. Hata kama uwe mwaminifu kwenye dini, nafsi yako itatoka kwenye dhambi. Yukalia leo ukigeuka mwanadamu kumfuata yeye, ana uzima milele, anaondoa dhambi Bwana. Mwanadamu anakuwa salama, anaondoa masagala sagala, anaondoa mambo unayofanya ambayo huyapendi. Ta mzinzi sio kwamba anapenda we mzinzi, nguvu imo mle ndani. Ukikubali leo kuacha hayo unafuata, ugeuke ndani, kubali kumfuata Kristo, dhambi anaondoa, kiu ya dhambi anaikata, mwanadamu anakuwa salama. Mimi nilifuata dini, tena nilikuwa mwanadini mkereketwa, nilikuwa bado binti. Dini ile huwa inaombea watu wafe. Nimewahi kuombea mtu, na mimi nikaenda na kiongozi mwingine na mimi tulikuwa watatu, tukaenda kuombea wafe kifo chenu. Dini inafanya hivyo, mnaenda kumwombea sala, kubali akili kufa. Kuna mambo ya ajabu kwenye dini. Baada ya kuombea pombe kwamba mtaweka mikono juu ya ugonjwa apate nini, yeye inasema muombe afe vizuri. Namna nalio milele aliyoacha enzi na mbingu, mimi na wewe tuokolewe. Kubali kuacha vyote, mtu wa Mungu, acha vyote, geuka leo. Mbona unayofuata haya ni mauti, hayana uzima. Fuate maneno ya waganga mpaka lini? Fuate uzinzi mpaka lini? Hata hivi na ubina hawala yumo moyoni, na ndiye anayeongea na wewe, na kwa bahati mbaya umetengenezwa, umewekwa kwenye chupa ufurukuti. Yaani mwanadamu anaendesha mwanadamu wenzake, akitikisa hata kwa kwake anatoka anakimbia kwenda kwa wala. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Na dini unayo, unachunwa na kuchukuliwa mzima mzima. Yanafanyika mambo ya ajabu chini ya mbingu. Yaani kahaba anachukua mume wa mtu mzima mzima, na roho na fahamu sote linakaa lenyewe linamwendesha. Mpaka lini hayo maisha? Siendeshwe na hayo. Jawabu liko kwa Muumbaji leo, aweza kukufungua hata kama umewekwa kwenye chupa. Yuko Mfalme aliye hai milele, alisema yamekwisha, mwanadamu okolewe. Msalabani akasema sawa, nimekubali. Mwanadamu atoke kwenye maonezi ya dhambi, hata kama umetengenezewa dawa kwenye makaburi usiku wa manane. Ukikubali kuacha vyote mfuate huyu mwanaume, dawa zitakuwa feki hizo, hazitendi kazi. Ni mganga wa waganga, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu muumbaji. Kila nafsi inayokubali kumfuata inapata uzima bure, uzima wa roho na mwili. Ukoje unayenisikia, unayenitazama, mwingine uko mbali, unaelewa mambo unayofuata, mtu wa Mungu. Hayo mambo unayoendea hayo siyo salama ya nafsi yako. Tikisa makalio unavyotaka, unaona umeficha. Yaani nakwambia hayo unayoendea ni mauti na hayana usalama. Fanya ujanja, utakuloga wengine, unaingiza vidole. Hayo mambo unayofuata hayo, anayechimba shimo anatumbukia mwenyewe. Mabaya unayofuata hayo lazima uingie mwenyewe kwenye hayo. Usipotubu na kugeuka ikole. Heri ungegeuka. Tunaacha vyote. Sasa hizi tuna wimbi kubwa la watu, nimeokoka, bado tena nafuata sauti za waganga, bado nafuata tena maagano ya ukoo. Na mimi nampenda Yesu, nampenda Yesu wa Nazareti, ametenda mambo makuu sana. Unampenda we, mbona yafuata sio yake? Mbona una mauti yako mwenyewe? Mbona unafuata mauti? Moyoni hayumo, unayatenda sio yake, unayaongea sio yake, yaliyomo ndani ya moyo wako sio ya huyo Mwokozi. Geuka leo mwanadamu, neema ingalipo. Tobu, acha njia ambayo unazozifuata hizo. Nafsi ni ya Mungu, kwani sirudi kwa mwenye nafsi? Na jamii, hata nilipoamua kuokoka niliamua kuacha vyote. Tena siku anakuja kuniombea, wakasema toa kila kitu. Nilikuwa na dawa za michango za watoto, nilikuwa na mtoto huyo wa pili, huyu Elia.
Wakasema hata kama zipo za michango, ili mradi ni dawa ya kienyeji, hii shetani sikushtaki chochote. Toa vyote. Usifuate hayo tena, hayana usalama. Na mtoto tunamwombea akiwa sijui na mwaka mmoja na miezi hivi. Dawa hii ilikuwa ya thamani sana kwangu, maana ilikuwa inasafirishwa toka Mbeya na niko Mwanza, na kipindi kile gari ilikuwa inafika Mwanza nadhani ni siku 3. Mahindi yanatoka Mbeya, lakini anaonekana kama anatuma mahindi, kumbe anatuma dawa za michango. Katikati ya mahindi zimewekwa dawa. Kuna mambo duniani yanayofuatwa na wanadamu. Gharama nalipa, sioni shida. Na mama niambia usichukue dawa za michango za Wasukuma huko. Pana, kuna mganga wetu kwenye milima kule Mbeya. Wote tunaenda kuchukua huko, anatuchukulia wote, anawagawia wote. Kuna mambo yanayofuata kwa gharama, sio bure, kwa muda, kwa nguvu na kwa mali. Anaweka mahindi, anaandika namba za simu, anaandika na jina. Mahindi yanatoka Mbeya yanaenda Dar, yakifika Dar yanarudi Nairobi. Hii barabara ya hapa ya kukatisha ilikuwa bado haipo. Kulikuwa na gari moja ilikuwa inaitwa Scandinavia pindi na kuja Mwanza. Hiyo gari ndio ilikuwa unapanda, unapita Nairobi unatokea huku Silani. Mahindi yanasafiri hivi yanafika Mwanza, tunaenda kuchukua sio mahindi, tunaenda kuchukua dawa. Wanadamu, mambo yanayofuata chini ya mbingu ni ajabu. Nafsi imeweka tumaini pale. Mwanangu, mchango usio unakatika, unategua kichwa. Yukaria ile akiingia ndani ya moyo wako, yeye ni salama. Bwana ni Mungu atupaye watoto, anawaunga tumboni. Tukimfuata yeye hamna kuchangisha, hamna manzuka, hamna mabupe. Kwa Yesu ni salama salimini. Bwana kitaja hili jina, ugonjwa unapiga sauti kwamba tunajua huyo ni hatari. Pepo zinalijua hili jino kilifuata. Ndio maana alifika mahali mapepo alikamata mtu anasema, wewe mtakatifu umekuja kutuangamiza, tunakujua, unataka kutuue leo. Akasema sasa mtokeni huyu. Twende wapi sasa? Hiyo situue, maana wakati wetu pepo zinamjua kwamba ni mtakatifu, ni hatari, ni simba kabila ya Yuda aliye hai milele. Kila kitu kinapiga sauti kwake kwamba tuna nini na wewe, tunakuogopa, umetuweka, unataka kutufanyeje? Akasema haya, mtokeni, nendeni kwenye nguruwe. Zinaenda zinakimbia pepo, zinamwogopa, ni hatari. Umfuate huyu, nadhani kitasalia kitu humo ndani mwako? Hakuna. Akiingia huyu mwanaume ni hatari. Wewe alifika kwenye bahari akasema, bahari tengeneza njia, Israeli nataka wavuke hapa, maana nyuma wanafuata na jeshi ya Farao, nataka niokoe watu wangu. Bahari kasema tunakujua, umetuweka. Ulisema na iwe nchi kavu na bahari, ulitutenganisha hapo, umeweka na msingi wa bahari, wala hatuwezi kuvuka ule msingi. Sawa, tumesikia Bwana mkubwa, amani wewe muumbaji. Maji yakaacha njia, Israeli wakavuka pakavu. Na Wamisri na wenyewe tende kwa Mungu wao, sisi tunavuka. Njooni muone ni Mungu wenu, wakati hamfuati, mnafuata miungu, mna maelekezo waganga na uchawi, unafuata una sehemu. Wakaingia chakula cha samaki wote, akasema sasa bahari rudini, rudi bahari, chakula kimeingia huko. Namna naliye hai milele, yeye ni salama yetu, yeye ndiye amani yetu. Njia zake ni za kupendeza, mapito yake ni amani. Ukikubali kumfuata leo, mwanadamu anakuwa salama salimini. Watu wamekataa kumfuata Kristo, mandoa yamekuwa kama polisi na bangi. Shetani anawabomoa kweli. Wanafunga, tunafunga harusi, sijui harusi wanazijua wao, maana wengine washazini siku nyingi, ana meremeta wiki moja ya pili ya tatu, kwenda kweli, hawajamfuata Mwokozi. Mambo yanayofuata hawezi yakaokoa wala yana usalama. Geuka mtu wa Mungu leo, kubali kuacha vyote. Kwa Yesu tunaacha vyote, hata kama vilikuwa vya thamani katika mwili, tunaacha vyote ili nafsi yangu ipate uzima wa milele. Maana dhambi ni mauti. Unaweza niona mtu anapoambiwa ukiroga unachukua vitu vya mtu, mzee asage unga hauishi, ana madawa hayo, anataka aje kwa Yesu na madawa aendelee naye. Huyu sio wa Yesu huyu, wala hajaja. Hii nafsi bado inafuata mambo ya shetani.
Haijaondoka dhambi, maana bado ameng'ang'ania vile vitu. Ndugu zangu, tunapoamua kuokoka, kumfuata Kristo, tunaacha vyote. Hata kama shetani alikudanganya kwamba vina thamani katika mwili, wakati wewe ni roho, unakataa vitu thamani ya mwili, upate usamani wa milele, ukaishi na Baba milele. Huko hakuna magonjwa, hakuna tena kifo, wala hakuna jua kali ya kusweti. Mwana kondoo mwenyewe ndiye atakuwa mwangaza kwa watakatifu watakaoziona mbingu za Baba aliye hai. Kuna jiji linaandaliwa miaka 2000 na kitu, waingie watakatifu waliokubali kuacha vyote. Hii dunia yetu imedanganya wengi wanadamu, hata dunia mpaka wanahubiri dunia ndio wanaoifuata na ndio ufahari wao. Nafsi zimeshika mambo ya dunia. Gari itaondoa dhambi, hela zinaondoa dhambi. Na unapomwelekeza aende kwenye hela, si akale rushwa, nafsi chukue rushwa, itakuwa salama. Salama ni mwenye nafsi, mtu wa Mungu. Kigeuka leo kuacha vyote, fuata aliye hai milele. Yeye ndiye salama yetu Bwana. Haijalishi maisha ulionayo, kimfuata huyu mwanaume unakuwa salama roho na mwili. Anaweka amani inayopita akili za wanadamu. Tunakuwa na amani tofauti na dunia. Amani inakuwa moyoni. Dunia ina misiba, wanasoma mpaka nywele zinaishia humu, magonjwa bado hawajapata jibu ya kutibu, wanaishia kupa dawa, meza dawa kufa, eti imetatulika hiyo shida bado. Pamoja na elimu za juu, mmoja anaweza kasoma macho tu, haya ni daktari wa macho, lakini bado watu wengi macho hawaoni na bado hawajatibiwa na madaktari wapo. Yuko daktari wa madaktari ambaye ni Baba Muumbaji. Ukiacha vyote na kumfuata yeye, kwake iko salama. Bwana anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Kwake tunakuwa salama. Nikuhubiri fika wakati nikata tamaa, na mimi nilikuwa kufa Bwana. Yaani miaka Mungu ameniongezea mingi ya nyongeza. Nilikuwa na dini na naifuata dini kushinda wewe, lakini nililogeka. Pima X-ray sijui nini, ugonjwa huonekani kwa waganga na waganga. Na ukifika mganga kwanza anakuangalia kwenye connect zao zile za pepo za mtu gani huyu, ana hela au hana hela, ana ng'ombe kule na mbuzi. Kama kuna mbuzi anasema lete mbuzi wawili. Yeye ameshaelewa tulionayo nyumbani. Mapepo ya utambuzi ndio wanachotumia waganga. Mtu akifika hivi akikuangalia ameshakujua. Alafu nao ukifika pale unasema yani amesema kweli, yani ni mganga. Sema na mapepo ya utambuzi. Mganga ni si mapepo hayo tu, ni mafunuo ya kuzimu. Inakuangalia huyu ana nini, inataja ulicho nacho. Tulienda mimi mganga mmoja sijui wapi kule mbali, ni Mbeya huko huko kule, waganga wanakaa vijijini sio mjini, unaenda kufuata milimani. Nikaniangalia, tuko na mama, nikapandisha bili ya dawa moja 40,000. Imeona huyu ana hela. Namna nalia milele kwake hamna gharama, ni mwanadamu kugeuka kumwendea Muumbaji. Yu hai anaishi, ukija kwake ni salama salimini. Amesema wekeni mikono kwa jina lake kuna uponyaji, na tumepewa bure, tunatoa bure bila gharama yoyote. Nisikia mtu mmoja anasema eti kuombewa 50,000. Huyo ni mganga wa kienyeji, wala sio mtumishi wa Mungu. Eti anasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu usitumie dawa na kuombea tu. Haya ni mafunuo ya kuzimu. Yesu alichoagiza sio kusoroja. Usichukue hela kwa yule mtu, maana anayeponya ni Yesu, sio wewe.
Amen.
Yule ni mganga. Hata sema usitumie dawa, kwa nini anachukua hela? Haleluya. Tumesoma hiyo Mathayo 19:27. Petro akasema, Bwana, sisi tumekubali kuacha vyote. Kubali kuacha vyote, mtu wa Mungu. Hayo unawatabikia hayo ni kitambo yanatoweka, wala si ya milele. Hayo unayofuata hayo kila siku.
Ni mzinzi, una design na mafuno ya uzinzi, unavaa nguo za kulalia, maana uko kazini kusoroja, unajiuza mwenyewe kama vibama, na ndio maisha ulio nayo. Umebaki na dini. Anavaa nguo zinazoenenda hii njiani, mwaseme sister, dada, habari yako? Sasa hizi ana mwendo tu wa kutembea, hawatembei kama ninavyotembea mimi hivi, wana style kujitikisa miili. Huo mwili huo unaokufanya ufuate hayo, kuna siku utatengana nao, ukalipwa hayo unayoyafuata nafsi yako, na hautaenda nao mwili. Umewadanganya wengi wanaofuata mwili, anajiona ameumbika akitembea kidogo, dada, sasa unaishi wapi? Mimi. Kuna siku utatengana nao, utakuwa kama mti. Wanasema leta mwili wa marehemu, roho yako itakuwa imeripoti kwa mwenye roho, ipate ijara ya yale uliyotenda duniani ulipopita kama msafiri tu. Yale uliyoyafuata yatafuatana nawe, kila mmoja ataenda na furushi lake, na utasalimika usipotubu. Acha uambiwe maana na dini. Wengine dini za kirokole unakuta wamekaa mapaja yako nje, hata kanisani wanakaa wanashika tulesa wanabandika. Jidanganye, leso ni za ukamasi, za kubandika tena. Kaa hivyo hivyo, nabandika ya nini? Wewe ni vibama kwa kwenye biashara, una nguo za kikahaba. Ukiambiwa na kwani wokovu uko kwenye nguo? Kwani mapaji ya kuonyesha tu hayo unayauza? Kuna nguo za kikahaba, misali inasema anayemfuata Yesu aweza kavaa. Kwanza ukitaka kuvaa nakwambia wewe nini? Fua takataka hii. Unaenda kujiuza wewe wakati umeheshimiwa. Machoni pangu umekuwa thamani. Vua hii haikufai. Ni mtu anayemfuata Kristo. Ameacha vyote. Ameacha umalaya. Hata kama alikuwa malaya, anapoacha umalaya, anaacha na mavalio ya umalaya. Yesu mtamu Bwana. Yaani mambo uliyokuwa unafuata unayavua yote. Tena unaanza kuona takataka. Yote. Ukiamua tu kumfuata Kristo, matokeo yanaonekana unabadilishwa kabisa. Mwingine hata mtu hivi ndio aliyekufahamu unavaa vinguo vya kulalia. Na hili ni pepo, hata wewe maoleo mtu ni hivyo hivyo. Unamkuta na maleuleu, amevaa kaleuleu kenyewe kako humu, kakulalia, hapa anatembea. We, nini? Kani shida gani? Shida, utakatifu ni moyoni. Na haya utakatifu moyoni, kwani hiyo uliovaa imetoka kwenye mti? Si moyo ndio umeamua uvae hivi? Ukajiuza ujitembeze. Geuka mwanadamu, acha uovu. Toka kwenye uovu ulio nao. Ni jambo la ajabu, na sio kwamba hawana dini. Wana dini. Anaenda kusali na wakati mwingine anaenda nazo hizo hizo. Anaitwa praise team. Umo ni mazinzi tu humo. Mawala wako wanao humo. Kitoka hapo kila mtu wake. Utamwona Mungu mwanadamu. Umeokoka hivi? Unaenda mbinguni wewe? Mbinguni ya watakatifu waliojikana, mioyo yao imemwelekea Bwana umaye mioyo. Natembea na sheria za Bwana. Hata akiwa amekaa anatembea, anasema Bwana nifundishe njia zako, taka nijue sheria yako. Bwana nifungue ufahamu, nijue kusamehe. Ondoa moyo wa jiwe, ondoa moyo wa chuki, ondoa moyo wa kutamani mabaya. Bwana atamani moyo wangu elekee kwenye mema. Mungu yasiyofaa nisiyaelekee, hata kama natembea njiani, kwamba macho yangu yasiangalie vitu visivyofaa. Niepushe na tamaa ya macho Bwana, niepushe na mabaya. Ni yule anayemfuata Kristo, ndani yake ya moyo wake anasema nifundishe, sijui, nijue njia inonipasa niende, nionye Bwana, maana unanijua na moyo huu umeufanya. Ni mtu ambaye amekubali kuacha vyote, anamfuata Kristo, anadua na maombi. Hata kama naenda kazini, hata kama naenda shambani, hata kama naenda kwenye biashara na shughuli yake, mle ndani kuna chemichemi ya yule anayemfuata, anaenda naye, anatembea naye, anaishi naye, maana wana uhusiano. Na wazinzi ni hivyo hivyo. Alisema naenda sokoni mzinzi, anaenda na uzinzi. Anaenda kazini, sikisi dada, anti, habari yako, naomba namba yako ya simu, nawahi kazini. Pepo hizo anatembea nazo, maana anazifuata.
Akifika hata kazini, awe nesi au daktari, siku hiyo anawaza ganji napata ngapi kwa wagonjwa, uko na mshahara mpaka nini? Hayo maisha mwanadamu ni kitambo utatoweka. Toka kwenye rushwa ulizo nazo, toka kwenye ufisadi, hatuwekezeje wewe si wa hapa. Utaviacha vyote, utaenda na matendo yako. Ikole waliokataa kutubu, waliokataa kumfuata Kristo, ikole. Mavitu saa hizo unaweza ukaona ya thamani au unapata kwa hujuma. Ni ya thamani, uko na mwili unafurahi. Nimeiba kweli, nimekata ganji, nimehujumu kweli leo, nina milioni ngapi? Unacheka, unahonga na mamalaya. Watu wanahonga malaya magari, anamjengea malaya nyumba, ameiba na yeye anafanya kazi za ibilisi hizo na anacheka, mwili unafurahi furahi, anaiba naye anaibiwa, si anaibiwa huyu. Alafu mshahara wa hayo matendo ndio roho yako itaenda motoni milele. Una usalama wewe? Geuka leo, nakwambia hivyo sio salama. Anapoiba wanapoongezana hisi, Bwana naona na wewe saa hizi Mungu amekuona, amemwona mwizi, amemwona mla rushwa. Mungu yupi? Mungu wa dunia, wa kuzimu? Mungu wa mbinguni aweza kumuona mtenda dhambi na aweza kafurahia haya. Geuka mwanadamu leo, fuata Kristo. Hiyo ndio salama ya wanadamu. Salama sio rushwa, salama sio kondomu, salama sio pesa, salama sio magari. Salama ya nafsi yako na yangu ni kumfuata mwenye nafsi, tembea na maagizo yake, kumgeukia Muumbaji na kwenda na sheria yake. Hiyo ndio salama. Tatembea na maneno ya waganga, nadhani uko salama. Haujawa salama. Hayo ni mauti, wala hayana uzima. Waganga wanakufa na wote wakufa, na hayo utaenda nayo ripoti. Eti utaziona mbingu, utamwona Mungu muumbaji kwa hayo. Nilikuwa namshuhudia mtu mmoja Misungi mpaka nishangaa. Anasema tena, unasema na waganga, waganga si wanasaidia mno. Wewe mchungaji. Yaani amefunikwa, anajua waganga ndio msaada. Nika sasa mchawi na mganga sio kwa ofisi moja. Wanakusaidia kwa lipi sasa? Zaidi ya kukuibia wewe kama chuma ulete. Wanawasiliana rohoni, anaelewa aliyekuroga na aliyeroga anaelewa umeenda kwa mganga. Wanafanya business kwa chezea wanadamu fahamu zao. Alafu mtu ambaye hana Mungu anaona ndio msaada eti. Hata mimi kipindi siokoka ni hivyo hivyo. Akisema mama yako alivyo, anasema ana nguvu, huyu mganga ni mzuri. Kwa kweli umefunikwa na adui. Funguka, geuka. Liko tumaini moja tu lisilobadilika, ni Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Kimfuata yeye, mama, utakuwa salama. Yeye hafi, hana mwanzo wala mwisho. Kiambatana naye unakuwa salama roho na mwili. Na hatutumaini waganga, hatuchanji machari, hatuzindiki majumba. Zindiko ni damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, inanena mema kwa wateule. Hiyo ndio zindiko letu. Kimfuata Kristo, damu ya Yesu ndio zindiko. Anatulinda kushinda wakuu wa dunia hii, na tukishachukua hatua hizo moyoni, anaanza kukuatamia kama kuku anavyoatamia vifaranga, ili uwe na usalama. Unaingia kwenye ngome yake, anaanza kuhakikisha uko salama roho na mwili. Mfuate yeye uone hayo, uone utamu na uzuri ulio ndani ya Kristo. Tunalindwa kuliko udanganyifu wa waganga. Ukikubali kumfuata utaona huo ulinzi wake. Tunalindwa kushinda wakuu wa dunia hii kwa njia ya imani. Hakuna cha jini wala uchawi wala uganga ukimfuata mwanaume huyu. Yaani wewe amua tu, acha kusita sita, acha kung'ang'ania dini, acha kung'ang'ania hayo unayofuata, hayatakuokoa na hayana usalama. Yaani wewe mganga unajua sana madawa, ukifuata hayo unayoyajua hayo, tena mtaripoti. Acha uhubiriwe, maana masikio ni ya Mungu. Hayatakuokoa na jehanamu ya moto. Utakuwa mganga milele. Pana unajua kabisa unatoweka, unaondoka. Na dalili zinaonekana. Unaenda unachakaa, mashavu yanakataa. Wakati mwingine unashangaa amelegea tu, kumeogwa mpaka mafuta. Mafuta yameweka makunyanzi.
Hayaingii kama ulivyokuwa kijana, unatoweka.
Amen.
Utaishi hapa milele mwanadamu.
Amina.
Tumajani tunapita, iko neema leo. Geuka mwanadamu, kamfuate Kristo ili uwe salama. Salama ya nafsi yako na yangu ni kumgeukia Muumbaji, kutembea na maagizo na sheria yake.
Amen.
Kwake kuna raha tena inayopita akili za wanadamu, na ni raha nafsini.
Amen.
Mtu anajisikia raha nafsini. Duniani hamna raha nafsini. Wanacheka wanadamu, wanacheka hapa, lakini ndani ya mioyo wana misiba, wana mambo hayana majibu. Ndio maana anaenda kumganga kueleza shida zake. Ndio maana anamwambia na ndugu, nimechoka, nimeelemewa, nimekutana na hili. Kila leo ana misiba. Kwa Mwokozi leo anaweza kutoa kwenye hiyo misiba. Haipo sababu ya kukata tamaa. Mtu anashinda anaolewa, unadhani anageuza nguo iliyochafuka. Kama niliyovaa asubuhi imekuwa jasho hii, ngoja nivue nivae nyingine. Ndio anavyogeuza wanaume. Kweli wewe umefurahi moyoni haya maisha? Hakuna anayefurahi, ni misiba.
Amen.
Ni misiba, ni nguvu ndani yatenda kazi na inatenda, hapendi.
Amen. Amen.
Upo leo mfalme anaweza kukuondoa kwenye hayo maisha, ukawa kwenye historia kwamba niligeuza wanaume, lakini nilipokutana na mwanaume huyu nikaamua kumfuata, kiu ile ikakatwa, tamaa zikaisha, nikarejea kwa Muumbaji, kutembea na sheria yake na maagizo yake. Kwake uko utoshelevu Bwana, kwake kuna utimilifu wa haja za mwanadamu. Ukigeuka ndio unaingia kwenye utoshelevu. Wewe ukoje? Unaishi maisha ambayo sio yako na huyapendi. Tunasema njoo kwa Yesu mfuate. Mwingine analeta kamguu, anataka atume kamguu kamoja, ili lingine ni mwili inafuata mambo yale ya zamani. Wewe bado tunaingia kumfuata mzima mzima, na unamwambia shetani na nyala zako hizi zote, kaji zako hizi naenda kuzipeleka zichomwe zote, zichomwe moto, sitaki kufuata tena.
Amen.
Na anaambiwa peupe kwamba ninafuata haya yatanipeleka wapi? Nataka niache mfuate aliyeniumba. Na unamweleza, ana masikio. Kwa hiyo nadhani haya mambo unayoyafuata nadhani hayasikii. Yanasikia. Pepo la ulevi linaongea na watu. Ndio maana anasema nasikia kiu, ngoja nikaonje mara moja. Wapi umeongea naye? Nipeleke mimi saa hizi. Yaani wewe unaendeshwa na pepo. Alafu umeumbwa na Mungu. Kweli? Pepo ndiye inaongea na wewe. Nataka nilewe. Nikitoka kulewa, ninunulie koka ya baridi. Unalinywesha pepo. Mpaka lini haya maisha ya mwanadamu? Uendeshwe na pepo kweli? Yukaria upendo kwa wanadamu, anafunua pendo lake leo, anataka kuendeshe ili uwe salama mwanadamu. Rejea kwa Muumbaji leo, lipewe talaka toka moyoni humo humo.
Amen.
Hizo pepo zipewe talaka, kwamba wewe ndio kuniendesha mimi, nikufuate, alafu naipeleka wapi mwisho wangu? Kuna siku nitatengana hata na wewe, hatutakuwa wote. Maana roho itakapoondoka ile inaenda na ishara, yani inapelekwa mahali sahihi kulingana na aliyotenda. Hazitakutuma huko. Saa hizi namdanganya tu mtu, akiondoka yeye anaenda kwenye mshahara. Ni hukumu. Yaani anaeleweka kwa kwenda, maana ripoti ya matendo yake ameenda nayo. Geuka, tubu ngali uhai.
Amen.
Kubali kuacha hayo yote.
Amen.
Wakukubali ni wewe kwamba haya naacha. Ni maamuzi.
Amen.
Nimfuate huyo Kristo. Mbona nasikia tu habari zake kwamba naweza kakata kiu ya dhambi, naweza nikawa na uzima wa milele. Acha nimfuate. Kwanza kaa alifanyeje? Alizingatia hizi habari za huyu nizaje, hebu ngoja nizifuatilie. Na alizingatia moyoni, nataka nimuone hivi waje, acha nimfuate. Mbona wengine wanamfuata? Wewe unamfuata ni wanadamu kama mimi. Ikiwa amekata kiu kwao, acha mimi nimfuate. Msongamano ulikuwa mkubwa watu. Zakayo akasema vyote vile. Alikuwa na hela, akaona hela sio za thamani. Mbona nina hela bado tu nakula rushwa? Nina hela mbona nazini? Tena unazini na hizo hela. Maana unahonga. Akaona hazina faida. Hela zinanipeleka kufanya mambo mabaya tena. Na wengine zimewapa na kiburi na cheuri. Na kushinda kwa waganga maana ana hela. Nijizindikeje, nijifanyeje, nisindikeje. Kuna mambo ya ajabu. Ana kapikipiki ameshazindika.
Mpaka baskeli daladala. Nilikuwa nashuhudia mtu mmoja mchana, mme amefyatua tutofali. Tutofali sio twingi, mpaka nikacheka kwa shetani. Anataka chome. Alikuwa na kasi mziga 30,000 ya jamani, mwewa. Ameuza kasimu, ameenda kwa mganga eti atengenezewe dawa ili auze tofali ambazo sasa achoma. Nikasema hivi shetani, yaani kasimu ka 30,000 amepeleka kwa mganga. Nitengeneze ili biashara yangu ya tofali hizi, tofali ya 150 iliyochomwa na yenyewe na dawa kuuza. Ah! Mpaka lini mwanadamu hayo maisha? Geuka mtu wa Mungu. Kwake iko salama. Hatutumaini wanadamu, tunamtumainia Muumbaji, tunatembea naye, kwake tunaweka tumaini la kuishi naye milele. Kwa jina la Yesu tunafanya biashara, kwa jina la Yesu tunaenda kazini, kwa jina la Yesu anapeti. Hatuvai hirizi wala mazindiko zaidi ya yeye tu peke yake. Mwana wa Mungu anatosha. Ametupa watoto, analea yeye. Hatuna dawa za michango. Uliyeamua kumfuata Kristo. Maana nimekuambia mlipookoka nilitoa mpaka dawa za michango zilizosafirishwa kwa gharama. Wewe unaenda kununua mnadani. Bwana ni Bwana, na yale uliyonunua ni ya Bwana hayo. Kama sio muongo, umeokoka wewe. Unaenda mbinguni au mbugani? Unaenda mbugani waganga wewe muhemba wewe. Mnadani naye yuko kusagua kama mitumba anasagua dawa. Wasinione asije kapita mpendo. Wewe uendi mbinguni. Jidanganye kama sinione mpendwa. Tunaangalia mtu, rekodi hayo unayofanya imechukuliwa. Tubu tu. Geuka. Twende mbinguni. Tumfuate mwenye mbingu. Yu hai milele, hana mwanzo wala mwisho. Amesema yeye ni njia na kweli na uzima. Hakuna atakayemwona Baba mpaka kwa yeye. Kwa hiyo usipomfuata Kristo mbinguni huendi. Danganywa na haya maneno ya mitaani. Mshahara utakuwa nao mwenyewe. Geuka mwanadamu, acha kudanganywa. Acha hayo mambo. Watu wanafuata mambo ya ajabu. Siku moja nilikutana na mama mmoja, nilikuwa nafahamia naye, akasema hasa Mangone wewe tupite sokoni. Kipindi hicho hapo Mwanza sasa. Nikaenda naye, mama mtu mzima na watoto sijui saba wale. Kufika sokoni si anauliza dawa za mapenzi. Na anamume. Watu wana mambo ya ajabu. Nikasha na haya. Eti inauzaje? Ina nguvu gani? Mambo ya ajabu wanadamu wanayofuata. Kama mwanadamu leo yuko mwanaume mmoja wa kumfuata tosha, anajitosheleza yeye. Hatutembei na mizizi, hatuchanji chale, hatuwekei tumaini wanadamu. Ukimfuata Kristo, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Kwake tunakaa milele, nafsi zetu kwake. Na unamtumainia moja tu. Ukoje? Petro anasema tumeacha vyote. Bwana, na unaona moyo wangu, tumekubali tukufuate wewe, tutapata nini? Yesu anaanza kusema faida za kumfuata. Ndugu zangu, kumfuata Yesu kuna faida. Anasema mtaketi kwenye kiti kuanza kuhukumu makabila 12 ya Israeli. Lakini bado mtu atakayekubali kuacha baba, kuacha mama, kuacha mtoto, kuacha mashamba na nyumba kwa ajili yangu, bado hapa atapata mara 100 na uzima wa milele. Ayo, unaachaje baba? Mlikuwa mmeenda wote kwa waganga, sasa mimi waganga, situmaini tena baba. Tuwezi kwenda pamoja. Mlikuwa mnalewa wote, unapigiwa na simu, njoo. Una hivi hauna leo, mimi nitakuchaja. Unaachana naye yule ndugu yako kwamba ulevi haya lolo nalema kushokanya manaja lo migoro. Unampa habari. Ndio hivyo, ndio kuachana naye. Hivyo ndio sio kuambatana na yule ndugu, ambatane na Kristo. Yale aliyokuwa anakuambia, hata wasengenyaji tunakataa kuambatana nao. Hata ni jirani, mimi nimeokoka usengenyaji. Atachukia na kutukana, lakini umeamua kumfuata Kristo. Kama haya mimi saa hizi sio yangu, siwezi kufuata tena utesi, uongo. Ndio kuacha hivyo.
Kwamba siwezi kuambatana na tamaa za dunia hii. Watu wanakula rushwa, wanaiba, wananunua mashamba, majumba. Unakubali kuacha hivyo vyote ili umfuate Kristo, ili ukamwone Mungu, ili uwe mbali na dhambi. Tunaacha hayo, sio ya thamani. Nafsi yangu iambatane na mwenye nafsi, nitende anayopendeza yeye. Huko ndio kunaitwa kuacha vyote, kwamba hapana, siwezi kuchukua rushwa, ni mwiko. Mshahara naopata unatosha. Njia za kunibariki zina Mungu, na baraka ya kwanza ni roho yangu ikamwone Mungu. Hivi ni vya nyongeza, maana tarehe nikiondoka siendi navyo. Yukalia hilo haweza kukufanya we salama mwanadamu. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliacha enzi na mbingu. Kila anayeacha vyote kumfuata yeye anakuwa salama roho na mwili. Hatuishi kwa tamaa ya dunia hii. Mtu ana nyumba tatu anataka awe nazo sita, anazo sita anataka awe nazo 12, ataiba, atafanya ufisadi wa kila namna. Mtu anayemfuata Kristo hamna kitu kama hicho. Imekatwa kiu ya dhambi. Anaishi kwa Bwana, anaishi kwa Kristo, haendi kinyume na Mungu. Kwanza yale mavitu anaona hayana msaada kwake, maana siku akiondoka haondoki nayo. Na hata atakapokuja mwenye vyote, vyote vitafumuliwa. Sasa unaweza ukaona ukiwa na hela na nini nini, uko mjanja, labda una vitu vya thamani. Atakapokuja mwenyewe amesema dunia ataifumua, yaani itafumuliwa kwanza, ataikunja afu anaifumua pamoja na wasiomcha Mungu atenda madhara. Utatupwa mahali pake. Wapi? Unaelewa na wewe kwa mshahara itakuwa ni hii. Je, vile vitu mwanadamu hivyojivunia vile vitaonekana? Sitaonekana nafsi yako tu ipate mshahara. Vyote vile vitakuwa si kitu akija mwenye mbingu na nchi. Mwenye aliyeweka msingi wa dunia hii na mkono wake kuume zitanda mbingu, akiamuru mawingu yanakuja. Atakapokuja hakuna kitakachosaidia. Kitakamatwa kiburi cha mwanadamu. Anaishi na dhambi kwa sababu ya mambo ya humu. Atakuja sasa mwenye nayo. Utabaki wapi? Tubu, geuka, acha kudanganywa na hayo. Wewe angalia hata naye kufa anaondoka, haondoki navyo. Je, atakapokuja tujui siku wala saa. Hivyo vinavyokudanganya uwe kinyume naye, kitasalia kitu? Tugeuke tu wanadamu, acha vyote, kubali kumfuata Kristo, acha tamaa. Saizi watu wamejaa tamaa ya vitu, hata wanamwambia pokea gari, watu wamejaa kama kumbikumbi. Muujiza unatembea, muujiza unatembea, hela zitaingia kwenye simu, sisi zinatokaga wapi? Wamejaa humo kama nini? Angalia injili ya kuambiwa kweli. Injili gani hizi? Hawataki uzima wa milele, wanataka tamaa ya mambo ya hapa. Roho yako si ya hapa, kitambo inatoweka tu. Acha uambiwe kweli, wewe ni roho wala si mwili. Na hayo mambo ya mwili unayofuata hayo, kuna siku utatengana nao mwili na hayo mambo yatafuatana wewe uliye roho. Upate mshahara wa ijara yako. Hautalipwa mwili mshahara, italipwa nafsi yako. Lenyewe ni mwili, itarudi tu udongoni. Geuka mwanadamu, toka kwenye hizo tamaa, toka kwenye uovu. Watu wanaishi saizi ni kama wanyama. Upendo halisi wakati mwanadamu na mwanadamu haupo, kwa ajili ya kufuata mambo yaliyo kinyume na Mungu. Yaani hakuna amani ndani ya mioyo, ni kutendeana hia. Mtu akijenga kaka nyumba amechukia mchawi, na huyu anajengea nyumba na tuliingia na hii nyumba ama zangu. Sasa amekosa nini? Umempa hela. Ni mambo anayofuata huyu. Mpaka lini hayo maisha? Utatendea yana wengine, utaishi hapa milele. Unaloga wengine, sawa, lazima tu utakwenda. Kuna kuishi milele hapa. Geuka mwanadamu. Lete matunguli haya tuchome moto. Leta hayo madawa. Geuka, acha hizo kazi mbovu. Geuka, acha hayo unayofuata. Pendo la Mungu linakuita, ni neema. Epuka mauti mwenyewe, epuka jehanamu mwenyewe. Usidhani kwamba tufanye mabaya eti tutapata mema. Labda dini inakudanganya, nikishakufa watakuja wananiombea. Watakuta wapi wakuombea? Eti hiyo dini itakuombea kukuta wapi? Wewe ni roho, roho inakuwa imeshaenda, mwenye naye amechukua. Dini watawaambia lete Mungu hiyo roho. Au hiyo mchezo wa marehemu kwamba baba mwangalie, yupo pale mwangalie. Geuka, toka kwenye huo udanganyifu.
Amen.
Maiti haiwezi tena ikaombewa tena, unaombea maiti yeye hayupo. Yaani yeye hayupo, bora anayekata kata kanani. Kuna kijana mmoja alipata neema ya ajabu sana. Nikuta amefumba kinywa, unapiga ile pepo kama mwachi aongee, anaendeshwa saa toba. Huyo amepata neema ya kuingia. Yaani ambaye ameondoka hapo unasema mwangazie, amwangazie mwanga mlevi, amwangazie mzinzi, wakati aliyofuata hayo ana mshahara na hakuna mahali pa kupelekwa wa hivyo. Jehanamu iko kwa ajili ya waovu, mbingu ni ya watakatifu. Mtu amefia kwenye pombe, alafu muombee eti muombee maiti, Mungu eti amtoe pabaya. Geuka, usidanganywe. Yatosha, umedanganyika. Geuka, tubu ngali uhai mwanadamu, kaa ukamfuate Mwokozi wako yu hai, aondoe dhambi, aondoe vifungo, aondoe majini, aondoe laana, aondoe uchawi na uganga ulio nao, ili uwe salama nafsi yako ambatane na mwenye nafsi. Kwake kuna raha. Simama kwa hiyo miguu miwili Mungu alikupa. Nami amesema nawe jioni ya leo, kubali kuacha vyote, kamfuate Kristo jioni ya leo. Yamkini makutano kuna mambo ulikuwa unayafuata. Fanya maamuzi moyoni leo ya kuacha hayo, umfuate Kristo, usifuate mauti, usiende kwenye mazao ya kukuangamiza milele. Amekuja tumfuate yeye ili tuwe na uzima wa milele, tukamwone Baba wa roho zetu, tukaishi naye. Sogea karibu na jukwaa, na yeye ni Mungu angaliaye mioyo ya wanadamu. Naamini moyo wako anaelewa nini ulichokusudia jioni ya leo. Kama umekubali kugeuka, niombe fumba macho yako. Hasa uliyekubali kugeuka kuacha vyote, taka niombe na wewe. Hata kama uko nyumbani sauti hii unaisikia, taka niombe na wewe, maana maamuzi yako ndani ya moyo wa mwanadamu kwamba ni kweli haya niliyoko nafuata si sahihi, nataka niache leo nimfuate Kristo, kwake nipate maisha ya milele. Fumba macho kumheshimu Mungu. Afu na mkono ule wa kulia weka kwenye moyo wako hivi, niombe na wewe.